Kama ni dalali nisikilize kwa makini, na especially kama uko maeneo ya Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar, kwa sababu kuna wingu la pesa ambalo limegather. Hii ni opportunity ambayo watu wengi hawaioni, lakini kwako wewe dalali itakuwa ni fursa kubwa ya kutengeneza kipato cha uhakika mwaka huu. So kuna observation kubwa ambayo niliifanya hapa karibuni. Tulikuwa tunatafuta nyumba kwa ajili ya mteja wetu mmoja ambaye yuko UK, anajaribu kuwekeza kwenye Airbnb hapa Tanzania. Kwa hiyo mchakato wa kupata hiyo nyumba imekuwa mrefu mrefu sana na mgumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitu hivi. Na hivi vitu ninavyokwenda kukuambia hapa ndio fursa kubwa ambayo ukiweza kuisolve, and in fact nitakuonyesha namna ya kuisolve haraka haraka ili uweze ukatengeneza hicho kipato, basi utakuwa una uwezo wa kutengeneza hela ya uhakika bila changamoto ya kucompete na madalali wengine. So nisikilize kwa makini. Changamoto yenyewe iko wapi? Changamoto ipo pale ambapo sasa hivi kuna demand kubwa ambayo ipo ya Airbnb na inaendelea kuongezeka hapa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni opportunity. Sasa hiyo demand yenyewe inakuja na challenges zake. Nikimaanisha nini? Nikimaanisha ya kwamba kwa sababu ya hiyo demand ambayo ipo currently, inamaanisha kuna watu wengi ambao wanaona fursa ya kufanya hiyo biashara, na kuna wale ambao wanaamua either kununua nyumba na kuzifanya kuwa Airbnb, au kuna wale ambao wanatumia njia nyingine ambayo tulifundisha ambayo ni inaitwa rental arbitrage. Hii ni kukodisha nyumba ya mtu ambaye anakodishaga nyumba yake kwa muda mrefu. Wewe unaikodisha kwa muda mrefu, lakini unaweza kuifanya short term rental, unaweza kuikodisha kwa muda mfupi. Sasa pale ambapo watu wanatafuta hizi nyumba, mara nyingi wanahitaji dalali, na hapa ndio wewe unapokuja, sio? Wanahitaji dalali kuweza kupata nyumba ambayo wanaweza wakafanya biashara yao ya Airbnb humo. Lakini changamoto kubwa pia wanakutana na hiyo process ni kwamba wakiwa wanatafuta hizo nyumba wanakutana na dalali ambaye tunamuita ni generalist. Generalist nikimaanisha anashughulikia nyumba zote, yuko kwenye nyumba za kuuza, yupo kwenye nyumba za kukodisha, huyo huyo anaposti viwanja na kadhalika. Hiyo inakuwa changamoto kwa huyu mteja wako, kwa sababu yeye anachotaka ni nyumba ambayo mwenye nyumba yupo tayari yeye aweze kufanyia biashara ya Airbnb hapo. So hata basi tukiachana na ambao wana viwanja humo ndani wanauza nyumba, twende tu kufocus kwenye yule dalali ambaye ana focus zaidi na nyumba za kuishi za kukodisha. Tatizo pia la dalali huyo ni kwamba mara nyingi ana focus kwenye kategori zote. So wenye Airbnb ambao wanakubali Airbnb, ambao hawakubali Airbnb, room moja all the way to room 6, yeye naye ni generalist ikija kwenye kategori hiyo. So mteja wako anapokuja kwako anatafuta nyumba ya Airbnb, kwa sababu wewe ni generalist, inamaanisha unapata nyumba kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao wanakutumia wewe kama dalali wao. Mara nyingi unaweza ukajikuta unamchukua mteja unampeleka, labda ameona 2 bedroom ambayo iko kwenye profile yako ya Instagram au TikTok, akaenda kuangalia 2 bedroom, kafika pale kaipenda kweli kabisa, kaipenda, anataka kuongea sana na mwenye nyumba. Pale anapokuja kuongea na mwenye nyumba, ghafla mwenye nyumba anamwambia, unataka kufanya nini kwani hapa? Baba, mimi nataka nifanye labda biashara ya Airbnb. Oh, mimi sikubali hizo biashara. Sasa imagine ametumia muda wake kutoka huko alipotoka, kakulipa wewe agent fee labda ni 30,000, 20,000, 50,000, inategemea wewe mwenyewe. Alafu kafika pale anakutana na hiyo changamoto ya kwamba mwenye nyumba mwenyewe akubali. Je, wewe kama dalali at that time, kwa nini hukuwa umeshafanya research yako au maulizo yako vizuri kwa mwenye nyumba ili ujue kama nyumba inakubalika kufanyika Airbnb au la? So anyways, hiyo inakuwa ni changamoto ambayo ipo, na siku zote pesa inapatikana pale ambapo unatatua matatizo, na pesa inapatikana pale ambapo watu wengi wanaona changamoto. Fursa ndo iko hapo, na mimi ndo nikaona hii fursa ambayo nadhani wewe mwenyewe ukiweza kuiona utaitumia vizuri, kwa sababu itakusaidia kuleta hela nyingi sana kwenye biashara yako ya udalali. So nisikilize kwa makini. Kwa tushaona kwamba changamoto ilikuwepo hapo. Sasa ni namna gani ambavyo wewe una uwezo wa kusolve hiyo changamoto ili ujipatie hicho kipato ambacho kinapatikana kwenye hiyo fursa kwa kuamua kuwa yule mtu ambaye anatatua hilo tatizo. Namba moja, kitu ambacho unaweza kufanya wewe mwenyewe uelewe vizuri biashara ya Airbnb au tuseme ya short term rental au ukodishaji wa muda mfupi, kwa sababu pale unapoelewa vizuri hii biashara una uwezo wa kujua huyu mteja wako huku ambaye ndo anatafuta nyumba, anatafuta nyumba ya aina gani, anatafuta maeneo ya wapi, anatafuta labda isiwe ina vitu gani, ili uhakikishe hata wewe unapokuwa ukitafuta nyumba upande huu, kwa wale wamiliki wa nyumba, unajua kabisa hii nyumba sio nzuri kwa ajili ya Airbnb. Kwa hiyo wewe mwenyewe amua kujikita kujifunza vizuri kuhusiana na hii biashara, na bahati nzuri kwako kwenye YouTube channel yetu kuna content za kutosha na tunaendelea kuziachilia zingine kuhusiana na hili, na kama unataka kwenda in deep, tuna kozi yetu, details zote utazikuta kwenye description na comment. Tuendelee. So baada ya kuamua kujifunza, kitu kingine ambacho ningekushauri ni kwamba kuna strategy mbili za kujitofautisha kwenye market. Mara nyingi kwenye kila soko kuna hawa watu wawili. Kuna watu ambao wako kwenye soko la generalist, wako kwenye kila kitu, tunasema mass market. Yaani ni kwamba kama mtu anauza nguo, anauza nguo za kila kitu, anauza nguo za watoto, nguo za watu wazima, nguo za wababu, bibi na kadhalika. Na kuna wale ambao wameamua kufocus kwenye kitu fulani. Hawa ni watu ambao wameamua labda kufocus kwenye nguo za watoto tu, na mwingine ameamua kufocus nguo za wanawake wa ofisini tu. Mara nyingi watu wa generalist wanashindwa kwa watu ambao wanaamua kuspecify na kufocus kwenye kitu kimoja au kwenye kategori fulani. Kwa nini? Kwa sababu hawa generalist hawatatui vizuri tatizo la wateja walengwa, kwa sababu generalist kiufupi wapo kote na huwezi ukawahudumia kila mtu, especially kwa capacity ya mtu mmoja ambapo upo sasa hivi. So tukija kwenye nyumba, kuna watu kama hao ambao nimesema wanafanya udalali wa viwanja, nyumba za kuuza, nyumba za kupanga, wana room moja mpaka sita. Yaani ukiingia kwenye peji yake imechafukwa, ana nyumba za Goba, ana nyumba za Masaki, Mikocheni, Mbezi Beach, mpaka Bunju anazo mtu mmoja. Hiyo haitokusaidia sana, na ndio kwa maana unakuwa unateseka. Kwa nini? Kwa sababu mpo wengi mnaofanya kitu hicho hicho, mpo wengi ambao mmefocus hapo kwenye hiyo general market. Na kuna kitabu kimoja kinaitwa Blue Ocean Strategy, ambayo kwenye Blue Ocean Strategy walifundisha mbinu moja ambayo nakwenda kuambia ndio itakusaidia wewe kujitofautisha, ya kwamba pale ambapo unakuta kuna watu wengi, tuseme wewe ni mamba au wewe ni shark, uko kwenye maji na kwenye hayo maji kuna samaki labda wako wengi ndio, lakini kutokana na idadi ya mamba ambao wapo ndani ya hayo maji au sharks ambao wako ndani ya hayo maji, inamaanisha hata kama wako sharks 100 na samaki wako 200, inamaanisha kila mtu anaweza tupata mbili mbili. Lakini je, ingekuwa wewe ni shark au huyo mamba ambaye umeamua kutoka kwenye hayo maji yaliyochafukwa au yaliyojaa watu generalist, ukaamua kujitengenezea kategori yako mwenyewe, ukaenda kwenye maji yako ambao uko mwenyewe au mpo wawili, kwa hiyo inamaanisha samaki labda wako 50, hata sio lazima wawe 200, wanaweza kuwa samaki 50, lakini mpo wawili, inamaanisha una samaki 25 wewe mwenyewe. Ndio ilivyo hivyo kwenye soko. Guys, wanawafikia watu wachache, lakini hao watu wachache wanawahudumia vizuri kana kwamba wanawapata watu wengi na wanatengeneza income zaidi kuliko hawa wanaofanya generalism. So now ndio nakwambia hapo ndo fursa yako ilipo. Fursa ni wewe kuamua kuacha kuwa dalali wa kawaida. Fursa ni wewe kuamua kuwa dalali anayespecify kurahisisha maisha ya huyu anayetafuta nyumba kwa ajili ya Airbnb, kwa sababu tunajua sasa hivi kuna demand kubwa ya kwenye biashara hiyo na watu wanahitaji nyumba, na nyumba ambazo zinahitajika upande huo ni nyumba za aina fulani. So unaweza ukawa yule mtu ambaye ana maarifa kuhusiana na hii biashara, ili hata ukiwa unaongea naye mnaongea lugha mnazoelewana. Asije akawa anakuambia sasa mimi kaka mbona unapeleka kwenye nyumba mbaya, lakini wewe kiakili yako ya kawaida ya kukodisha nyumba za muda mrefu unaona mbona ni nyumba kali. Kwa sababu nakumbuka kuna dalali nilienda kwa natafuta pia 3 bedroom maeneo ya Mikocheni na Mbezi Beach, akaniambia ana nyumba kali kweli kweli, niende nikaione. Yaani kwa namna alivyokuwa ananisisitizia na namna alivyokuwa anaamini kwamba ile nyumba ni kali, ilibidi nitoke pale niende tukaangalie hiyo nyumba. Nafika pale kwa kweli I was disappointed. Nilikuwa very disappointed kwa sababu ukali ambao nilikuwa nautafuta mimi na ukali aliokuwa nao kichwani ni vitu viwili tofauti. Na nikaja nikaelewa ndio hiyo mismatch ambayo inakuwepo kwenye akili za mteja na akili ya yule ambaye ni mfanyabiashara. So pale ambapo kutakuwa kuna match, yani unaelewa mteja wako anachokifikiria na anachokitaka, na wewe unajua kabisa lugha anayoitumia na biashara anayoitafuta na kitu anachokitafuta, na una uwezo wa kuzikutanisha pamoja, rafiki yangu, utapiga hela ya kutosha mwaka huu. Nisikilize kwa makini, utapiga hela ya kutosha mwaka huu. Na hii biashara inaendelea kukua by the way. Kwa hiyo sio tu mwaka huu, na miaka inaendelea. So unachohitaji kufanya, namba 1, tafuta elimu kuhusiana na biashara ya Airbnb. Namba 2, amua wewe mwenyewe, either utengeneze page nyingine au tayari kama una page yako uamue kuitengeneza kwa namna ambavyo inaonekana kabisa wewe umeamua kufocus kwenye masuala ya kuwasaidia watu wanaotafuta nyumba za kukodisha kwa muda mrefu ili wafanyie Airbnb wazipate kutoka kwako. Kwa hiyo inamaanisha jina lako unaweza ukajiita dalali wa Airbnb. Nisikilize, unaweza ukajiita dalali wa Airbnb Dar es Salaam. Unaweza ukaamua kwenye bio yako pale ukaandika kama unatafuta nyumba za Airbnb au nyumba ambazo mnaruhusiwa kufanya Airbnb utazipata kutoka kwangu, maeneo labda hapa na hapa na hapa. Then ukaamua pale kwenye post zako, kwa sababu hapo namaanisha kwamba una mahusiano na wenye nyumba. Sasa huku inamaanisha huku ukiwa na contact na landlord wenye nyumba, unakwenda na kuwasikiliza, kwa sababu kitu kimoja ambacho tumegundua ni kwamba wengi wao wanaokataa kwamba watu wasifanye biashara kwenye biashara hii ya Airbnb au BNB kwenye property zao ni kwa sababu walikuwa na experience mbaya na mtu aliyepita. Either alifanya hiyo biashara hapo na akafanya vitu ambavyo havikumpendeza, au namba mbili, walisikia tu kwa watu wengine, na hii ndio kubwa sana, kwamba wamesikia tu mtu mwingine anasema mimi sichukui watu wa Airbnb, naye anasema mimi sichukui. Hiyo ni kitu, ni nature ya binadamu kusikia tu kitu na kuhisi kwamba okay, fear inakuja kwamba okay, maybe ni kitu kibaya. So now wana fear ndani yao, na hiyo fear ndio inasababishia wao wasichukue hatua ya kuamua kuchukua wateja kama hao. Kwa hiyo kazi yako ni kuwasaidia kuondoa hiyo fear, na uwezi ukaondoa hiyo fear kama uelewi biashara ya Airbnb vizuri. Kama dalali unaweza ukaenda kuongea naye kumwambia, hey, baba mwenye nyumba, hey, uliniambia haukubali kuchukua watu ambao wanafanya Airbnb kwenye nyumba yako, labda naweza nikaelewa changamoto ni nini. Atakwambia changamoto zake. Mara nyingi kama nilivyokuambia, utakuta ni experience mbaya aliyokuwa nayo, amesikia kwamba ni mbaya, au atakwambia kitu chochote atakachokuambia kuhusiana na hiyo biashara. Then kitu ambacho unaweza ukafanya ni kuanza kumuelimisha sasa yeye kutokana na point alizokupa kwamba okay, kuhusiana na hili, mfano anaposema kwamba wanaharibu nyumba, anatakiwa elewa kwamba katika sehemu ambapo atapata value kubwa kwa mtu ambaye anakaa kwenye nyumba yake ni mtu ambaye atakodisha hiyo nyumba kwa ajili ya biashara ya Airbnb. Kwa sababu gani? Atakuta hiyo nyumba kwenye status aliyoikuta na ataamua kuibadilisha na kuimprove ili iweze kuwa nzuri, kana kwamba huyo mtu apate uwepesi kupata wateja. Kwa hiyo kwake yeye huyu mtu akija kuondoka, hebu imagine amewekewa tiles mpya, amewekewa taa za kuvutia ndani, amewekewa sijui madirisha modern, amewekewa sijui nje paving au garden imekuwa trimmed vizuri, maua yameongezeka. In short, mabadiliko makubwa yanafanyika ili kuweza kuaccommodate mteja baadaye anayekuja wa kukodisha kwa muda mfupi. Kwa hiyo inamaanisha pale huyo mtu ambaye labda atakuja kufikia sehemu atasema okay, you know what, labda mimi mkataba wangu naomba uishie hapa, naendelea na issue zingine. Anapata nyumba ambayo ipo kwenye condition bora zaidi kuliko ambavyo ilikuwa mwanzoni. Lakini namba mbili, kwa sababu ya hiyo improvement, maana yake property ime appreciate in value, imeongezeka thamani kwa sababu tu ya ujio wa yule mtu kwenye hiyo nyumba. Na kingine, ana uhakika wa rental income, kwa sababu pale ambapo huyu anayefanya biashara yake inamwendea vizuri, inamaanisha hatokaa tu pale miezi 6 au miezi 3. Huyu ni mtu ambaye angependelea kukaa hapo miaka na miaka na miaka. Sasa anakuwa na uhakika wa kodi let's say wa miaka 3 ijayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu biashara ya mtu huyu inaendelea vizuri. So now hizo point tatu zinatosha kumsaidia landlord kuelewa ya kwamba mtu anapokuja kufanya biashara hii hapa, then ni kwa uzuri wake na sio kwa maafa au kwa shida. Lakini pia kumtoa hofu, unaweza kumsaidia kuelewa kwamba ana uwezo wa kutengeneza mkataba mpya. Issue ni kwamba watu wengi wana mikataba ambao wameitumia kuanzia 2000 sijui na ngapi huko mpaka leo wanatumia mkataba ule ule, au mtu anachukua template ya mkataba ambao ndo unasambaa online na ndio huo anaukopi na kuupaste bila kuelewa kwamba dunia inabadilika, mambo yamebadilika. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anaweza akatengeneza mkataba mwingine mbadala kwa ajili ya watu kama hawa, na ikawa ndani imeongelea labda vipengele ambavyo vitakuwa favorable kwake yeye pia pale ambapo mtu huyu anafanya biashara. Kwa hiyo anaweza akakuta akastipulate kwamba kama mtu akiwa anafanya biashara hii basi nisingependelea kuona watu wa aina fulani au kitu cha aina fulani kikitokea au makelele, watu wasifanye party hapa, ili ijulikane kabisa kuanzia mwanzo kwamba kabla hujaingia mkataba, mimi sintakubali hii sehemu kuwa kama party ya party, sikubali hii sehemu kuwa kama danguro fulani, hapana. Nachokubali ni kwa ajili ya hii na hii. Mnaweza kufanya Airbnb yako, watu wakaja wakalala bila changamoto yoyote, lakini mfate vitu hivi. Kwa hiyo kiufupi, anachohitaji ni mkataba mzuri. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe unaweza ukatengeneza mkataba na ukamsaidia, ukamuelesha kana kwamba unaenda unaonyesha, unaona mkataba unajua kama huu hapa, ukamuonesha mzee, akaupitia, akaangalia, akasema ah, kumbe mbona hawana shida wa watu. Inamaanisha utakuwa una portfolio kwenye nyumba zako labda ya nyumba 30 au 20 au 100 ambazo zipo Dar es Salaam, Arusha au hata Zanzibar, ambazo landlords wapo tayari kuziachia watu wengine wafanye Airbnb. Kwa hiyo mimi napokuja kwako let's say kama tajiri BNB na sio kama hivi Airbnb kitajiri, natafuta nyumba kwa ajili ya kuikodisha kwa muda mfupi, then wewe utakuwa na nyumba 30 ambazo zote ni kitendo cha mimi kutoka kwenda kuziangalia, na kama tumependa ni kusaini mkataba tunaondoka, kuliko tunaenda pale alafu tunaanza kukutana na changamoto zingine. Kwa hiyo pale utakapokuwa na uwezo wa kushughulikia hivi vyote nilivyokuambia, hii ni fursa kubwa sana, nisikilize kwa makini, usiichukulie poa. Amua kufocus hapo. Hata matangazo yako ya Instagram, amua kufocus hapo, kuwa dalali wa Airbnb, kuwa dalali wa nyumba ambazo watu wanatafuta nyumba za ukodishaji kwa muda mfupi, then utakuwa una uwezo wa kutengeneza hela ya uhakika. Natumaini wewe ambao unaangalia video hii utaenda kushughulikia nilichokisema. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitu cha thamani kwako.
Na natumaini utaenda kupata matokeo makubwa, kana kwamba maybe siku moja tutakaa chini utaniambia, "Aisee tajiri, asante sana kwa ule ushauri au kwa ile fursa ambayo ulileta," kwa sababu ni fursa hiyo ndio iliyonisaidia mimi sasa na uwezo labda wa kuwa na kipato cha uhakika kwa ajili ya kuendesha familia yangu, kwa ajili ya kuendesha maisha yangu, na kuacha kuwa yule dalali ambaye anarandaranda, unaungaunga hapo, mpo katikati madalali sita, nyumba moja, huyu anapata kalakilaki weka 50,000 na nini siku nzima, au unahangaika hangaika na hizi labda za site visit za 20,000, 50,000, wakati una potential ya kuweza kutengeneza hela nzuri sana kipindi hiki. Ni matumaini yangu utaenda kufanya hivyo, na kumbuka wewe ni tajiri, na kama unataka kuelewa hii biashara unaweza ukaingia kwenye details hapo kwenye comment au kwenye description ya video yetu ya YouTube, ambayo tutakwenda kwenye kozi yetu ya Airbnb Kitajiri, ambapo humo tumekufundisha namna hii biashara ya Airbnb inafanya kazi, ili ukipata uelewa uweze kuongea vizuri na mteja wako huyu anayetafuta nyumba ya kukodisha kwa muda mfupi. Mimi ni Ian Metili, tukutane kwenye video inayofuata. Kumbuka wewe ni tajiri.